Taalam sana. Basi katika jengo moja huko Korea kuna mlipuko mmoja mkubwa sana ulitokea majira ya mchana sehemu fulani inaitwa Hangson.
표시병 폭발이 따르면
Polisi walipata taarifa tena baadaye, wakapigiwa simu baada ya bomu kulipuka kwamba magaidi wametega wenye bomu katika jengo moja, katika jengo hilo hilo kwamba litalipuka.
사실을 알렸으면 연쇄
Kwa hiyo polisi ikabidi waje mapema na upesi kulitegua ile bomu la pili. Sasa kabla hawajafanikiwa kutegua ile bomu la pili, likalipuka tena kusababisha madhara makubwa zaidi. Kwa libuka la kwanza likalipuka, wakawapigia simu polisi wenyewe, njooni tumetega lingine. Polisi walivyokuja likalipuka lingine tena. Kulikuwa na mwandishi mmoja wa habari alikuwa akirusha habari hizi nchi nzima. Sasa baada ya uchunguzi mwingine wa kina, polisi waligundua pia kuna mabomu mengine mengi yaliyoko ndani ya ile jengo. Ilibidi iagizwe timu moja maalum kwa ajili ya kuja kufanya shughuli hii.
수술실 앞
Na hii timu ilikuwa chini ya usimamizi wa kitengo kimoja na kita NCI, National Security Investigations. Alikuwepo bwana mmoja anamuita Bwana Kang.
조태수 41.
Walifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye ni gaidi na ndo mtu pekee mwenye ujuzi wa kutegua mabomu alitegwa pale. Kwa hata hapa maelekezo namna kutegua mabomu. Kwa hata polisi na utaalamu wa special force walikuwa hawana uwezo wa kutegua hilo bomu. Kwa hivyo walimpata mhalifu mmoja, kwa wanategemea ufahamu wa mhalifu katika kutegua hilo bomu lililobakia. Sasa mmoja katika askari alikuwa mjomba anamuita Bwana Kim Yanjan. Lakini upande wa masuala ya mawasiliano kuna binti moja alikuwa anamuita Miss Rita. Kwa alikuwa anawapa taarifa bomu limekaaje na nini kinachofanyika kwa sasa hivi. Huyu bwana mmoja anamuita Manager Kang, yeye ndo msimamizi wa timu nzima iliyoko hapa. Sasa taratibu unaendelea. Lakini Kang mtaalamu anamuita yani Kim Yanjan. Yani alipocheki ile bomu imebakiza kama dakika 1 na sekunde 22.
룰대로 가.
Anasema ile bomu si la kawaida, tuondokeni. Akaambia upumbavu, tunafuata sheria. Kwa lazima bomu liteguliwe. Alishagundua bomu sio la kawaida. Lakini wana risk kwa sababu ni kazi. Bomu lishabakiza dakika 1 na sekunde 6. Litalipuka.
남은 시간 1분.
Mwisho imebakiza dakika 1 net.
바이패스.
Sasa kuna press na by press. Yaani kuna button mbili, moja ya kijani nyingine nyekundu. Nyekundu ni by press. Kijani ni press. Kwa sasa kuna by press na press. Wanamuuliza ni ipi kati ya hizo button mbili. Jamaa akasema press.
태수는 군부대에서 화상을 입지 않았어요.
Wakati kuna binti moja alikuwa akitoa taarifa kuhusu wagonjwa walikuwa wamepelekwa hospitali na vitu vingine. Sasa mhalifu anasema press.
잠깐만.
Lakini meneja Kang akasema hapana, haiwezekani. Yeye akapiga simu kule akamwambia buy press. Yaani siminye press, anaenda kinyume na mhalifu alivyosema. Nimesema buy press. Huyu mkuu wake anaambia ni mpumbavu nini? Akamwambia hatuwezi kumwamini mhalifu huyu. Huyu mtu anataka wale vijana wafie kule na watu wengine wafie kwenye ile jengo. Hatuwezi kuamini maneno yake.
이 놈이 아닙니다. 확실해? 확실하냐고!
Una uhakika gani hicho unachokizungumza? Kang anasema na hakika. Akamwambia hapana. Sasa mkuu anaye mkuu wake wa kazi na Kang, msimamizi wa kitengo kizima hichi cha akiwa kama chief, akasema nimesema press press. Yaani minye press kwa sababu ndio mhalifu aliyotoa agizo. Press, so by press ni press. Sekunde ni 6, jamaa kaminya press. Kutokana na maelezo kutoka makao makuu. Wakajua kazi imekwisha. Ni bora angelimsikiliza Kang alichokuwa anakisema mwanzo. Lakini kilichotokea ni kwamba sekunde chache baadaye ngoma ikaendelea. Ulitokea mlipuko ambao sio kawaida. Bonge la mlipuko rafiki yangu. Yaani mlipuko wa laana. Askari wote walioko pale walikuwa kama askari 6 namna pamoja na ile jengo. Ulitokea mtikisiko ambao sio kawaida. Ni kitendo cha dakika kama 2 au 3 namna hii. Askari watatu walipoteza maisha pale pale, na wale watatu wengine waliobaki walijeruhiwa vibaya mno. Waliosalimika katika mauti alikuwa ni mzee mzima Bwana Kim Yanjani. Huyu ndo saa katika picha yetu. Alikuwa katika hali mbaya sana. Baadaye Kang anakuja kutazama, anasikitika vijana wake watatu wamekufa na wengine wako kwenye hali mbaya, ijulikana watakufa ama vipi. Lakini kosa si la kwake, kosa la mkuu wake, lakini yeye ndio msimamizi wa yote, yani hii timu inamtambua yeye. Kwa haya makosa atabeba yeye vile vile. Baada ya muda mfupi walikuja magari ya hospitali, waandishi wa habari na vitu vingine mbalimbali.
Miongoni mwa watu watatu waliokufa alikuwa mmoja ni rafiki yake mkubwa sana, mzee mzima unamuita Kim Yanjan. Kwa jamaa alikuwa na msiba mkubwa sana wa kifo cha rafiki yake. Yeye mwenyewe hali yake sio nzuri. Basi aliazimia moyoni kuacha kazi. Hata meneja Kang vile vile naye aliacha kazi, akawa ameamua kupumzika tu. Ni sehemu ya kwanza katika picha inaitwa Criminal Mind. Baada ya mwaka mmoja kupita toka lile tukio kwenye kitengo kile cha NCI, yani National Criminal Investigation. Tuache leo kuna binti moja. Binti huyu walikuwa wanamuita Panhe. Alikuwa anafanya manunuzi ya gari fulani lilikuwa litafuta kwa muda mrefu kwa njia ya mtandao. Na alipojua ile gari limepatikana, basi alituma pesa, na alipoagiza gari lililetwa moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza gari jekundu likaletwa kwa binti.
알죠?
Alilitesti, ni gari zuri tu.
사이트
Anasema nimependa ile gari, ndio maana nimetafuta katika website zote, nilikuwa nahitaji gari la namna hii. Ikakaguliwa vizuri. Binti alikuwa sio dereva mzuri bado, kwa sababu ni gari jipya, ndo kwanza hajawa mtaalamu. Yule bwana alimletea gari, akataka ampe binti msaada kulifikisha gari mpaka nyumbani.
저기 앞에
Sasa binti anaelekeza kwangu sio mbali, ni hapo tu. Wakati akiwa anazidi kusonga mbele, sasa binti huyo anamuita Enhe alishangaa. Mbona sasa tumepita kwangu? Jamaa anampitisha alafu azungumze. Namba vipi, mbona umenipitisha?
여기서 내릴게요.
Na pesa aishalipa. Kama sina kuuliza kaka.
이봐요.
Halo. Anataka kufungua mlango. Mlango umelokiwa.
차 세우라고!
Katika purukushani za hapa na pale, binti alipewa nzito pale pale akazimishwa. Anakuja kupata fahamu, kaletwa sehemu ya ajabu mno. Haijulikani ni wapi, kuna machuma chuma, kuna tisha kama nini. Kwa huwezi kutambua kwa haraka haraka kwamba ni wapi. Na zaidi sana binti amepigwa minyororo kwenye mikono na shingoni na pia usoni kafungwa, kapigwa gundi fulani.
살려주세요.
Kawa naomba binti na tafadhali usiniue. Maskini Mungu, binti anamuita Panhe. Hajui kosa lake. Akawa anambembeleza mtu usiniue, usiniue. Huyu jamaa hatujaweza kuiona sura yake mpaka sasa hivi ni nani. Na haijulikani kwa nini anafanya hivi. Alichokifanya alikata kucha ya binti, kucha za binti akazikata. Kwenye kitengo cha NCI, National Criminal Investigation. Ni kitengo ambacho kinafanya uchunguzi wa mambo makubwa makubwa, magaidi na vitu vingine. Lakini sasa kuna jambo limejitokeza.
수 없다는 것.
Huyu ndo mkuu wao, ndo chifu wa sasa, wanamuita Bwana Baeksan. Alishacheza picha moja inaitwa Iris, alikuwa anaitwa Baeksan hivyo hivyo. Walipata taarifa kuhusu kupotea kwa binti huyu. Lakini issue ni issue ya askari wa kawaida wafanye upelelezi. Lakini huyu binti anasema issue imetokea zaidi ya mara tatu katika jimbo naliita Gongyong. Sasa inaonekana kama ni issue ya kigaidi bana, wameshapotea mabinti zaidi ya watatu katika vipindi karibu karibu. Kwa hili jambo sasa si la askari wa kawaida, isipokuwa National Security Investigation unatakiwa kuingilia kati. Kwa binti ameleta taarifa kwa mkuu wake wa kazi lijadiliwe kwa kina.
전에
Alimuuliza, vipi bwana mkubwa Kanga anasema nini kuhusu hili? Amesharudi kazini? Bado. Kabasi mpe taarifa kwamba asiporudi kazini kipindi hichi basi hatutamhitaji tena. Kang ni manager Kang ambaye alisababisha matatizo makubwa kile kipindi. Alishaacha kazi ni mwaka mmoja sasa. Sasa kitengo chake kinamtaka arejee kazini na wamemuomba na wakamwambia ni mara ya mwisho, hawatamuomba tena.
하나는 유괴
Basi bwana Kang leo alikuwa katika speech fulani, alikuwa akizungumza kuhusu habari ya muuaji mmoja ambaye alishasumbua zaidi ya miaka kama 7 hivi. Jina lake alikuwa anaitwa The Rapper. Alikuwa anaitwa The Ripper.
범인은 지난 2000년 초부터
Anasema mtu huyo alishaua watu, ameua wanaume 21 na wanawake 11 katika kipindi cha miaka 10 toka mwaka 2001.
이 자신이 살해한 피해자의
Ni mtu ambaye amesumbua serikali kwa muda mrefu, lakini taarifa zake zikaja zikapotea ghafla katika kipindi cha miaka 7 sasa, hawajuagi yule mtu amekufa au la.
수준이었습니다.
Alifanya mauaji ya watu wengi, lakini kilichofanya jua kwamba yeye ndo alikuwa akifanya, alikuwa na saini maalum ambayo alikuwa akiiacha kila anapofanya mauaji. Kwa mfano, anasema muuaji wa mwisho, muuaji aliyekufa kabla alivalishwa kiatu yani mtu aliyekufa kabla alivalishwa kiatu cha mtu ambaye alishakufa. Kwa hiyo ina maana kama alimuua yule na huyo wa pili pia atakufa.